Katika taarifa nyingine, licha ya taifa kuendelea kukabili makali ya korona nchini, Wakenya wameendelea kuathirika kutokana na ukosefu wa ajira ambayo imepelekea wengi kukosa matibabu kutokana na ukosefu wa fedha tajika katika kaunti ya Kwale. Ripota wetu Mohamed Fumba anaripoti.
Msambweni wamepata afueni ya matibabu ya bure na chakula kutoka kwa mhisani wa kituo cha African Child. Bi Salama Odicho anasema mradi huo wa matibabu ya bure kwa jamii na chakula umeanzishwa baada ya kupata malalamiko kutokana na walioathirika na janga hili la korona.
Kama siku ya leo tumeweza kufanya medical camp kwa shirika letu, na hii tumeifanya kwa sababu we realized tumeweza kujua watu kutoka hapa kijijini ambao wako karibu na shirika wako wameathirika sana. Mfano kama hii wakati wa corona wamekuwa chini sana kifedha, chakula na pia magonjwa. Sasa ndio tukaamua tufanye hii inaitwa medical camp. Wanapewa matibabu hapa ndani, wameweza kukuja wazazi, watoto na wameweza kupata matibabu sahihi, na hii ni kwa sababu ya kuwasaidia, kwa sababu vile tumeweza kuona financially hawako sawa.
Zaidi ya wakazi 100 ikijumuisha vijana, kina mama, wazee na watoto wamepata matibabu ya bure. Bahati Samuel, mmoja waliofaidika na mradi huo, akisimulia jinsi alivyosaidika.
Na ilikuwa naumwa na miguu, naumwa na meno. Sasa nimekuja mahali hapa ili kuja kupata usaidizi.
Hassan Vudia anayeugua ugonjwa wa pumu akipata tiba hiyo kwa urahisi na bure bila kutozwa hata shilingi.
Nimekuja hapa ni mgonjwa wa pumu, nashukuru nimepata madawa. Yeah, nashukuru sana.
Peter Mudhanja anayeugua vidonda vya tumbo vilevile anasifia mradi huo kwa kuwasaidia wanajamii, sio kwa matibabu pekee bali pia kuwapa chakula.
Nimekuja hapa kwa African Church kwa matibabu wa mgonjwa wa miguu na tumbo, vidonda vya tumbo, na nimesaidiwa, nimepata madawa ya kwenda kunifaa, na ni mradi mzuri ambao tumeanza nao kutoka mwaka jana, unatusaidia. Tunashukuru sana kwa chakula tunapata, kwa nguo, pamoja na kina mama na watoto tunasaidika sana. Tunasema ni asante kwa usaidizi.
Odicho anasema kuna haja ya serikali kuingilia kati na kuhakikisha wananchi wanapata matibabu ya bure katika hospitali za umma ili kuokoa maisha yao kutokana na hali yao ya umaskini. Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Muhammad Mwandau Edwin.